Gavana Kayole, nataka tusikizane. Sasa tukitoa soko ya Kinna tulete Rapsu, si watu yetu watagombana eh? Vile tutafanya, nyinyi ungeniambia niende nitafute soko ingine nilete Rapsu. No, it's okay. No, I know what you are trying to deal with. So nitafutie nyinyi soko yenu hapa Rapsu, tujenge soko hapa Rapsu. So mimi naenda kutafuta soko, tutaleta hapa na gavana ndiye atakuja kusupervise jiwe ya msingi. Sawa? Watu ya Kinna, watu ya Kinna, gavana, dawa ya watu ya Kinna sio kuleta soko hapa Rapsu. Hapa Rapsu mimi nitawapatia soko ingine. Dawa ya Kinna ni kwamba hiyo wiki 2 gavana ametoa, kama wasikizani, hiyo soko nitatoa na nitapeleka very far away, not in Isiolo. Yeah. If they don't agree in 2 weeks, you have to agree in 2 weeks. They have to agree in 2 weeks. Mutamaliza? Kama mtamaliza haitaenda. Sina namna hiyo. So wacha tusikie women rep kwamba vile vile hapa nimeshangaa sana, kuna rotuba mzuri hapa na nimeona kuna cooperative hapa ya mambo ya kilimo, na wale ambao wanasimamia hii cooperative wamenieleza ya kwamba wangetaka serikali wasaidie na pesa ya kuongeza irrigation ndio wakulima zaidi waingie katika mambo ya ukulima. Kwa hivyo mimi naenda kuwatafutia pesa kama 100, 150 million ya kupanua hii irrigation project. Ni namna hiyo. Vile vile mmesema ya kwamba hampati mbegu ambayo ni mbegu ya bei nafuu na mbegu ambayo ni mbegu ambayo imekaguliwa vizuri ya kisayansi. Kwa hivyo nikitoka hapa naenda kuagiza watu ambao wanahusika na kilimo ikiwemo watu ya Kenya Seed Company na Ministry of Agriculture washikane mkono na Cooperative Society yetu ya Rapsu ili wasaidie wakulima wapate mbegu ya vitunguu na nyanya na mahindi na ile vitu ambayo tunakuza hapa wapate mbegu kwa bei nafuu. Mnajua ya kwamba wakati mmechagua Rais William Ruto miaka 2 imepita, shida moja ilikuwa bei ya fertilizer ilikuwa juu sana. Mfuko moja wa fertilizer ulikuwa 7,000, lakini kupitia serikali hii tumepunguza bei ya fertilizer. Mfuko moja wa kilo 50 umepungua kutoka shilingi 7,000 in 2022, sasa inatoka shilingi 2,500. Na hiyo ndio bottom up. Ni bottom up ama sio bottom up? Kwa sababu watu wengi ni wakulima, hawajimudu, wangetaka kupunguziwa bei ya vile vitu wanahitaji ili walime kilimo yao, waongeze pesa ndio wasomeshe watoto wao, nchi yetu iendelee. Vile vile mnajua ya kwamba tunapambana vile vile na mambo ya ajira kwa vijana wetu, na ndio tumeanzisha program inaitwa Nyota. Nyota ni program ambayo tunaanza mwezi huu, ambayo itagharimu serikali ya Kenya bilioni 28 kuhakikisha kwamba katika kila ward tumesaidia biashara 70 na MCAs na MPs msikize. Kwa kila ward serikali itasaidia biashara 70, sana sana biashara ambazo ni za vijana wanawake ama vijana wanaume, ili kupanua biashara yao, na kila biashara itapewa shilingi 50,000 ya kupanua biashara. We are spending 50,000 shillings per business to support 70 businesses in every ward in the Republic of Kenya, costing the government 28 billion shillings to make sure our young people who opt to do business, small businesses. Unajua watu wengine wanauliza biashara ya 50,000 ni biashara gani hii? Unajua watu ambao wako na mali, ambao wako na uwezo, Hawaelewi ya kwamba hao mama mboga hawa ile stock wanazungusha ni stock ya 5,000, 10,000, si ni kweli? So wakipata 50,000 support, hiyo ni jeki kubwa, na huyo mama ataelimisha watoto wake wote na hiyo biashara kwa sababu ya support ya 50,000. Lakini mtu ako Nairobi kwa ghorofa aelewi, si ni kweli? Kweli si kweli? Hiyo program ya Nyota, Nyota means National Youth Opportunities Towards Advancement. Nyota, National Youth Opportunities Towards Advancement ni ya kusaidia biashara ndogo ndogo ya vinyozi, ya saloon, ya mama mboga, ya bodaboda, ya watu wa mkokoteni, ya watu ya rejareja, wachuuzi. Hao ndio watu tungetaka kuinua ili vile vile sisi tunajimudu, hata wao wajimudu, kwa sababu sisi zote ni Wakenya, na ili Kenya ikue sawa ni lazima tujaribu kuinua wale wako chini. Hiyo ndio tunaita bottom, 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 bottom. Mnakumbuka hiyo bottom up ya kusaidia wale wako chini na kuwaleta juu kutoka hapa chini, yaani kutoka chini bottom mpaka bottom mpaka, mnaelewa hiyo kitu? So the things we are doing, rural electrification in villages, connecting a new 6,200 households in Isiolo through rural electrification, using the 1.1 billion shillings I've talked about, the 7, 11, 14 billion for last mile, 335 million for the power plant I've talked about. All this is to make sure that the people at the grassroots realize development. Hiyo lami mmesikia tunaweka ni ya kuinua Northern Kenya, watu mashinani huko. Na tukifanya hivyo nchi yetu itasonga mbele, nchi yetu itakuwa na amani, na hata viongozi watakuwa na wakati mzuri, kwa sababu wananchi watakuwa na pesa mfukoni na watakuwa na lialia kila wakati. Ukikutana na MCA na wewe umepata pesa kidogo kama mkulima, wewe ndio unanunulia MCA chai. Si namna hiyo? Tuendelee na hiyo biashara, tuendelee na hiyo kazi. Tunajenga masoko. Hii masoko tunajenga ni kwa sababu watu wetu wengi katika Kenya aidha ni wakulima, wafugaji ama wanabiashara rejareja. Masoko tunajengea mama mboga, wachuuzi, wawache kuuzia bidhaa zao wakipigwa na jua, wakipigwa na mvua, wakipigwa na vumbi na kuhatarisha maisha yao kwa magari. Katika Kenya nzima tunajenga masoko 400 hapa South, hii Isiolo South, soko ya Kina ile imebaki, ile kiwanja mnazozania hapo, kuna 250 traders. Hiyo kiwanja mumalize hiyo mzozo ya kiwanja, mukimaliza leo serikali inaanza kujenga hiyo soko kesho, kwa sababu pesa iko, hatuendi kutafuta pesa. We are building those markets using Kenyan resources. We are not borrowing the money. Sio pesa ya kuomba nje, ni pesa ambayo imepatikana kupitia housing fund. Kwa hivyo mimi nataka kuwauliza wanabiashara wa Kina wakubaliane, tumalize hiyo mzozo, tujenge soko. Na iko masoko mengine tunajenga pale Isiolo Town, Modern Market, tunajenga huko Merti, Garbatula, na hii masoko yote ni ya kusaidia akina mama, mama mboga, wachuuzi, wanabiashara wa rejareja. Kila soko ina mahali pazuri pa kuuzia, iko na lactation room ya akina mama ambao wako na watoto wadogo kunyonyeshea pale, iko na cold room ya kuhifadhi nyanya na sukuma wiki isioze, ndio mama auze leo, kesho, kesho kutwa, mtondogoo, wiki ijayo, mpaka siku ile stock itaisha. Na iko na ICT hub ya vijana wetu wafanye e-commerce. Kuna kompyuta tutaweka katika kila soko, katika kule kwa ghorofa ya juu, kompyuta 100, internet free, free computers, free internet for young people to do e-commerce and to get digital jobs as speech writers, As transcribers, app developers, forex traders. Wao vijana wanajua kuna kazi mtandaoni kule, lakini hawana kompyuta, hawana internet, wanatumia tu simu zao. Tuendelee na hiyo kazi ya kuinua vijana, vijana wapate kazi kwa housing program, wapate kazi hao vijana wapate kazi kwa mtandao. Wale wengine wako na certificate tunawaajiri. Mnajua ya kwamba tulikuwa tumesema tutaajiri walimu 116 kwa miaka 5. We had committed to employ 116,000 teachers in 5 years. Already in 2 years we have employed 76,000. And this year in September we are employing another 24,000 to make it to the total of 100,000 teachers. And there is no reason why we should not employ 116,000 teachers before 2027. We will even surpass our commitment. Kwa hivyo mimi niko hapa kuambia kwamba tushikane pamoja, tuwe wazalendo, tusiharibu amani ya nchi yetu, tuwe ni watu ambao wanapenda nchi yetu, tushikane pamoja, wananchi kwa viongozi, tujenge nchi yetu, tuwe na umoja, tuwe na amani. Siku ya kampeni ikifika, viongozi wote watafanya foleni. Ule ambaye hajafanya kazi, PO box nyumbani. Ule amefanya kazi aendelee. Si namna hiyo? Kila mtu si atatoa rekodi yake. So hakuna haja ya kuchokoza wananchi sasa na mambo mingi ya kampeni. Hii cooperative wameniambia hawana cold room. Wameniambia hawana mahali pa kuhifadhi mazao yasioze. And I think between 50 and 70 million you can get a good cold room for storage and value addition. Mimi narudi Nairobi kutafuta hiyo pesa, nitaleta hiyo majibu tukiwa na gavana. Umeona uzuri wa kutembea? Si ukitembea unapata shida za wananchi. Kama singekuja hapa ningejua kuna shida ya cold room. So ndio tunaambia viongozi wakae mashinani waongee na wananchi, sio kufanya press conference huko Nairobi na kuongea Kiingereza na ujui Rapsu ni wapi. Kuna watu wengine wanapiga kelele Nairobi hajui Rapsu ni wapi, na wanataka sijui kuongoza Kenya. Utaongoza Kenya gani wewe? It's not possible. Yeah, mtu amezoea tu kuzurura mahali moja hapo hapo Nairobi, street moja, street mbili, alafu anaenda kwake nyumbani. Alafu anasema anataka kuongoza Kenya. Kenya gani? Eh? Ni kweli ama si kweli? Watembee wasitembee? Watembee Kenya. Lakini kabla waanze kutembea watakuta tumeshafanya ile maneno. Si namna hii? Yeah, they are late. So ya mwisho, kuna watu wetu wengi na unaona hapa tuko na officers wetu wa KWS. Kuna watu wetu wengi ambao wameumizwa na wanyamapori. Si ni kweli? Watu wengi wameumizwa na wanyamapori. Unajua ya kwamba wanyamapori ni turathi ya taifa la Kenya. Our wildlife is our heritage as a country. Lakini tunajua ya kwamba kuna wanyama, kwa sababu hatujamaliza kufungia wanyama wote. Kuna wanyama wanatoroka, wanaharibu mimea ya wananchi, wengine wanaumiza wananchi, wengine hata wamepoteza wapendwa wao. Sheria inasema ya kwamba wakati utapoteza mali ama uumie ama maisha yapotee kwa sababu ya wanyamapori, serikali lazima ikupatie fidia. Vile tunakazana pia kufungia wanyama wetu, ndio hiyo mambo ikome. Kwa hivyo leo tumekuja hapa Isiolo County, kuna program inaendelea Kenya nzima, ingine imefanywa kule Tsavo, ingine itafanywa hata next week, kuna ingine huko Meru, ingine nilifanya 2 weeks ago Laikipia. Hapa leo kwa sababu nimekuja Isiolo, tumekuja na watu ya KWS na ule PS anasimamia mambo ya wanyamapori ako hapa, na tumekuja kutoa fidia. Tumeleta check ya watu wetu ambao wamepoteza maisha ama kupoteza mali kupitia wanyamapori.
Hiyo check tutafuatiana hapa. Wengine wameshaanza kupata fedha yao, kwa sababu tumekuta kuna mrundiko, kulikuwa na backlog arrears for 10 years, hakukuwa na fidia ilikuwa inatolewa. Rais ametoa amri kwa wizara inayohusika na wanyamapori na utalii kuhakikisha kwamba watu wote ambao wameumizwa na wanyamapori wamepata fidia yao, na tuko na pesa ya Isiolo ambayo imepeanwa sasa na wananchi wataanza kupokea malipo yao. Rais amefanya vizuri, serikali imefanya vizuri. Imagine for 10 years, kuna mtu aliumia 10 years ama alipoteza mimea ama mali 10 years, mpaka saa hii anangojea. Rais amesema we correct and pay all the arrears and make sure that all the citizens get their compensation.